What a day cousin. I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako vizuri kabisa na tunasikilizana. Kama uko Kenya, upo Uganda, uko Rwanda, upo South Africa, uko Marekani, lakini pia tambua kwamba BONA inakufikia kokote uliko na inakujuza kile ambacho wewe unahitaji kukifahamu. Lakini kama uko pia Mwanza, Geita, kama uko Dodoma, kama uko Morogoro, kama uko Tanga, uko Zanzibari, pia tambua Bona TV inakufikia na inakujuza kile ambacho wewe unahitaji kukufahamu. Sasa ukiachana na For Your Love ya Zuchu ambayo amemshirikisha ndugu yake Mbosso Khan, bwana bidada Zuchu ameweza kutujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba tayari kuna mavyeni vyeni ameweza kununua mwenyewe kwa pesa yake na si kutegemea labda pesa ya mwanaume ama pesa ya bosi wake. Kwa hiyo jasho ambalo Zuchu amepigana na kulimwaga katika muziki wake limeweza kumletea mafanikio kwa namna moja ama nyingine. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Zuchu aliweza kuposti Insta story huko video clip ambazo zinazoonyesha cheni zake za thamani ambazo ameweza kununua kwa hivi sasa. Sasa Zuchu aliposti hizo video clip ambazo zinaonyesha hizo cheni zake mpya ambazo ameweza kuzinunua kwa hivi sasa, lila hajatokea wazi kwamba ni gharama kiasi gani ambazo ameweza kutumia kwenye kununua hizo cheni na vitu kaa hizo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram uko Insta story, Zuchu aliweza kuposti hizo cheni zake zenye thamani huku akiandika my first correction is here. So hivyo ndo vitu ambavyo Zuchu aliweza kutupostia. Baada ya kuposti hiyo video clip, hiyo caption ambayo nimekusomea ni ujumbe ambao aliuambatanisha katika hizo cheni zake ambazo alitujuza kwamba jamani, tayari na mimi nina vyeni vyangu na nimenunua kwa pesa yangu mwenyewe ya halali, sijanunuliwa na mtu yoyote. Ndio maana ameandika kwamba my first correction is here. So baada ya kuposti hiyo video clip na kuandika hiyo caption, akaposti video clip nyingine ambayo ilikuwa inaonyesha sasa hizo cheni zingine pamoja na miwani ambayo ameweza kununua, lakini pia hajatujuza ni bei gani ambazo ameweza kutumia kununua thamani hizi zenye gharama kidogo. Hem, tukatazama hizo video clip ambazo Zuchu alishare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram akitujuza kwamba jamani, wanazengo maraia, nina cheni mpya mjini, hizi hapa, hem tazama. Sasa hizo ndo video clip ambazo bidada Zuchu, msanii kutokea lebo ya WCB, aliweza kushare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram akitufahamisha kwamba tayari ukimwona mjini bwana lazima umuone Zuchu katika muonekano mpya, na muonekano huo umetokana na nini? Ni kuhusiana na hizi cheni zake za thamani ambazo ameweza kununua, na hatujafahamu kwamba hajatujuza Zuchu kwamba hizi cheni amechukua kwenye taifa gani, au hapa hapa nyumbani Tanzania kuna dalali tu kutokea pale kipande cha Kariakoo ndo amesababisha huu wazifa mzima ama huu mchongo mzima, au ni aje ni aje, au sio bwana? So una lipi la kuniambia kuhusiana na cheni mpya ambazo bidada Zuchu ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram uko Insta story na kutujuza kwamba tayari jamani ana cheni zake mpya. So tena ukimkuta Zuchu yuko sehemu ana cheni ile ya WCB, no. Sasa hivi ukimkuta Zuchu bwana klabu yoyote utamkuta ana cheni ambayo ina umbo la kopa, yani kama moyo fulani hivi. Kwa hiyo hiyo ndo cheni ya mwanadada Zuchu bwana, ila bado hatujafahamu cheni hiyo imesimama gharama kiasi gani. Kwa wakali wa cheni cheni mnaweza mkatujuza thamani ya hiyo cheni kupitia ukurasa wetu wa YouTube kule, drop your comment. Lakini pia kama una lolote la kuzungumza kuhusiana na cheni ya bidada Zuchu, pia drop your comment kule YouTube, ila usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Pia tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote huaga tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name Vida Mswazi, mwanasheria kutokea kukwetu Uswahilini. Ukiniita sauti ya Batibovu inakuwa viadi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi mambo yawe yente yedede. Aikatai, aikatalks, aikat kona wewe. Good day.